Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi unayemwakilisha Rais wa Zanzibar Mzee Zungu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, waheshimiwa mashekhe, mawalii wa mabinti watakaoolewa na wanandoa kwa jumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nimetakiwa nitoe nasaha kwa wanandoa. Kama ingekuwa khiari yangu nilisema yaliyosemwa alikushatosha, hasa ukizingatia idadi ya waliopo na muda ambao unatarajiwa kumaliza zoezi letu hili. Ndugu zangu, yale yote mliohusiwa wanandoa ya kuishi vizuri, ya kuzingatia dhana nzima ya kujishusha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja mihimili mikuu miwili ambayo ikizingatiwa maisha ya ndoa yanakuwa ni sehemu nzuri, ni pepo ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja swala la ndoa ametaja kuwa ni aya miongoni mwa aya zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Hii ni miongoni mwa aya, na kwa idadi kubwa tulionayo ni ayat, sababu ingekuwa ni kijana mmoja mwanamume na mwanamke tayari ni aya, lakini hawa ni 70, kwa hiyo ni ayat kubwa ambalo limetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa hivyo wasia mkubwa ni kwamba kuzingatia hii mawadda na kuzingatia rahma. Mawadda pangine ni zaidi ya mahaba. Tuliambiwa hapa na Baba Sheghele neno I love you litumike sana, litumike na hivi, lakini mawadda linaweza kubeba maana kubwa zaidi ya mahaba ya kawaida. Aweza mtu akawa na mahaba hata na paka wake, lakini si swala la mawadda. Neno hili linaubeba uzito mkubwa. Kwa hivyo ndugu zangu wanandoa watarajiwa na wale ambao tunaendelea, mawadda ni mapenzi ya dhati kabisa ambayo mke amhurumie mumewe, awe na mapenzi ya dhati kwake, lakini pia ile huruma ya kibinadamu, hata kusaidiana katika baadhi ya mambo ambayo waweza watu wakasaidiana. Kuna baadhi yetu hufikiria, na mara nyingi watu hata wanasema nimepata jembe bwana, akimaanisha amepata mwanamke ambaye anaweza akamsulubu kwa kazi ngumu, kama vijijini akalima, kama mjini hapa akafanya kazi ngumu kabisa bila ya huruma. Lakini ukweli ni kwamba mawadda, mapenzi ya dhati katika ndoa, wa rahma, na kule kuhurumiana, unajua kabisa huyu ni mwanadamu kama wewe, anahisi maumivu, anahitaji raha. Kwa hiyo maisha ya ndoa ni swala la kupeana raha, ni swala la kuhurumiana. Likifanyika hilo kikamilifu, hapana shaka ndoa zetu zitakuwa zenye kudumu na ndoa zetu zitakuwa zenye mafanikio. Ndugu zangu, zaidi ya hayo ni kwamba pongezi za dhati tutazirejesha kwa ndugu zetu wa Al-Hikma ambao wamesimamia jambo hili. Huko nje ya ukumbi huu au katika saha za jamii, wako watu wengi ambao wangetamani wapate fursa kama hizi za kupatiwa kafala wakaweza kuoa. Mtu maadam anaweza kumudu maisha yake ya kawaida na Akakwazwa katika sehemu kubwa ya kutoa mali akaoa, anaifanya kafala, tunaamini kwamba amefanya ibada kubwa sana, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awaongezee nguvu, uwezo, alhikma na uongozi wao kwa ujumla, ili wafanye hili na jingine kama hili. Tunaamini wako watu mmoja mmoja, hata kama si taasisi, wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo kama haya, na sio lazima yawe kwenye mkusanyiko mkubwa wenye gharama kubwa, lakini ile kumdhamini mtu akaweza kufanya jambo la kheri hili, kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza. Na tunaamini kwa sura tunazoziona, huenda Alhikma mmezingatia vile vigezo vya kwamba atapokujieni ambaye mnamridhia akhlaqi zake na mnamridhia dini alionayo, basi muozeni. Naamini kwamba hao mabanati mmezingatia kuwachagulia vijana wa aina hii, na pia tunaamini hata hao mabinti mliowatafuta wataendana, kwa sababu tamko la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchagua wanawake, kama tunavyojua, ikiwa watafungana kwenye vigezo vine, kinachozingatiwa ni dini. Sasa dini yenyewe ni ya huyu muolewa mtarajiwa. Wapo baadhi yetu wanaoa kwa kuangalia familia tu au wazazi wa huyu muolewa. Kilichotakiwa hapa ni kwamba fadhfar bidhati dini, mwenye dini. Tunadiriki kusema hata kama itatokea bahati mbaya huyu mwanamke mwenye dini, lakini wazazi wake pengine walevi, wahuni fulani, lakini ikiwa huyu ni dhati dini, tunaamini kwamba kijana ataenjoy katika maisha ya ndoa. Wabilaks, ikitokea kuwa wazazi wa huyu binti ni watu wa kheri kwa namna tunavyoona, lakini ikatokea kuwa huyu binti si katika watu wa kheri, ni dhahiri kwamba muoaji atakuwa na kazi kubwa ya ziada. Kwa ujumla, ndugu zangu, mimi na saa zangu fupi ni kwamba lazima tuzingatie mawadda, mapenzi ya dhati katika ndoa zetu, lakini tuzingatie rahma. Vikifanyika hivi kwa ukamilifu na kwa namna iliyo nzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atazibariki ndoa na atabariki maisha ya ndoa, yatakuwa maisha yenye faraja na maisha yenye kheri. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa hizi zenye baraka, ajalie waliosimamia wote na waliohusika kwa kila namna, awalipe kwa kheri kubwa hii walioifanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.